Yes, lilipochomoza jua tukalipa jina la mawio, na haya ndio mawio ambayo leo hii imeonekana kwa the Black Eagles kwa maana ya tai weusi kutoka Pingo, na hapa niko na head coach wa Pingo ambaye leo hii alikuwa na siku nzuri zaidi kuwafurumusha kwa goli 2-0 dhidi ya wazee wa kazi. Wameshindwa kuonesha kazi wazee wa kazi mbele ya Pingo ligi. Ochu, tuambie, ni kama dakika 45 za kwanza hazikuwa bora zaidi kwako, lakini dakika 45 za pili zilikuwa sawa. Kitu gani hasa ambacho ulioeleza vijana wako katika dressing room?
Yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama. Hakuna mchezaji wangu yoyote alopata injury. Mara ya kwanza kweli walikuwa chini, nikawaelekeza kwamba tufanye high press ya nguvu. Yote ya yote wame press kwa nguvu, tumepata matokeo.
Kipindi cha kwanza kilichokuwa kinaonekana ni kwamba hao wazee wa kazi ambao nyota wao walianza wenye umri mkubwa na ninyi mlikuwa na upcoming wengi, lakini kilichokuwa kinaonekana ni kama vibao vilikuwa tofauti hivi, vijana wako ni kama hawakuamka uzuri katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Shida hasa ilikuwa wapi labda?
Mara ya kwanza walikuwa wanawaiga wazee, walikuwa wanacheza pasi fupi, wachezaji wangu nao wakawa wameingia kwenye ule mfumo wanawaiga, lakini baadaye nilivyowaelekeza wamebadilika, wamefanya high press kwa nguvu, walikuwa wana press kwa nguvu wazee, wamekata moto, tumewashambulia, tumepata matokeo.
Nini kijacho hasa katika game yako ya pili?
Mwendelezo ni ule ule, yaani baada tumeshinda leo, huu ndio mwendelezo wetu, hatutoishia hapa.
Na tutaiona tena nusu finali katika msimu huu?
Tulipoishia mara ya kwanza pale tunazidi, sio hapo, hatuishii hapo mpaka finali timu.
Basi inshallah.
Asante.
Ni maneno ya Ochu Athumani. Imeingia kwa mbwembwe kwenye hii ligi na niseme kwamba jina limekuwa tofauti tu, lakini nyota ni wale wale ambao tumewazoea kuona Maskani Cup.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza game yetu salama, lakini tuseme ndio mpira ulivyo. Tumefanya mistake zote tumezitumia, sisi tupata nafasi tumezitumia, mechi imeisha hivyo.
Shida ambayo imewafanya leo hii mkose pointi tatu muhimu, mbali na shida zote ambazo zimetokea, lakini umri inakuwaje?
Mimi nadhani mpira ni mchezo wazi, kila mtu ameona tulichokifanya tumekifanya, tunajiandaa game ijayo, basi tuweze kufanya vizuri ili tuweze qualify hatua inayofuatia.
Kituo kijacho ambacho mashabiki wako hapa pia walikuwa wanaisupport ya wazee wa kazi, unaweza ukawaambia nini labda kuhusu kituo kijacho?
Mimi naambia tuseme yajayo yanafurahisha.
Yajayo?
Yanafurahisha.
Kwa hiyo wa stay tuned tuwaone kila kitu kinachofuata.
Leo tuone.
Inshallah.
Asante sana.
Ni maneno ya Sheikh Anatolio ya akikili na mara hii leo umechangia hasa katika eneo kubwa, hasa katika eneo la ukabaji. Tuambie ni kwa nini mlikuwa slow zaidi katika dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Cha kwanza tumshukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, lakini mwanzo tulicheza vibaya kutokana hatujafuata maelekezo ya kocha. Maana tulivyoingia kwenye pichi, cha kwanza tumewadharau wenzetu kutokana na miili yao, age yao, lakini game ilivyozidi kuchangamka na damu ilivyozidi kuchangamka, tukajua sasa ukishaingia kwenye pichi ni mchezo tayari na mechi ni mechi, haijalishi unacheza na nani. Kwa kipindi cha tumechukua madhaifu kipindi cha kwanza, tukatumia kipindi cha pili, walipofanya makosa tumeyatumia.
Mashabiki Pingo hawajawahi kukaa nyuma, yani lipo Pingo na wenyewe wapo. Unaweza kuambia nini labda?
Sisi tunawaomba watupe moyo huo huo, kwa sababu sapota zao kwetu sisi ndio tunafanya vizuri na faraja kwetu.
Kulo, asante na kila laheri.
Asante.
Ni maneno ya mzee wa radha, nyuma ya kamera ni mikono salama Evans Felix na Omar Chungwa Kibodi. See you next time. Bye bye.